Alitoa milioni 100 na ngapi vile? Milioni 100.
Milioni 100 Ndio.
Alitoa milioni 100 akasema kwa golikipa akitoa artist atapewa milioni 10.
Ndio.
Kwa maana yake aliwajenga kisaikolojia, aliwajenga vizuri na ndio maana walipambana.
Ndio.
Si ndio? Hata kama tuko nje ya uwanja huku, kwani sisi tusitumie hizo wanazotumia wao? Lakini kwa ajili ya kuwafanya sisi mashabiki tuone kwamba na sisi tuna kitu.
Ndio.
Unajua sisi mpira wetu sisi ni mashindano makubwa. Kwa nini tukifungwa na Azam hatulalamiki? Ushasikia tunahesabiwa kwa tumefungwa na Azam siku ngapi?
Hapana.
Lakini tukifungwa na Yanga sasa hivi tunahesabiwa 6. Hata kama 3 ndo za uhalali, 3 sio za uhalali, lakini tunahesabiwa
6.
Kwa nini na sisi tusitumie hiyo tukaitoa hiyo? Sisi inatumiza roho.
Sasa, Hiyo mbinu sasa ina watu wake.
Ni ukweli tufungwe hata mara 10.
Sio kila mtu anaweza kawini hizo mbinu. Tunamkumbuka sana Hasco. Kipindi cha uhai wa nani Hasco. Haya mambo ya nje uwanja ndio alikuwa mtaalamu. Alivyotoka huyo tukapata mtu mwingine ambaye anaitwa Barbara Gonzalez.
Gonzalez.
Yule dada aliwini hiyo sekta. Kwa hiyo sasa tumelose kwenye ile sekta, tunahitaji kurudi na hivyo vitu vyetu tunavijua. Ndio maana saa nyingine tunapiga kelele kwamba Mangungu akichemka akae pembeni, maanake hao ndio wanaotaka kucheza nje uwanja. Kama wameshindwa basi wakae pembeni, lakini sio kwa laumu makocha ambao ni professional wanasajili. Matokeo tunaona wanafika finali. Umeona? Na angalia usajili uliofanya sasa hivi. Kuna wachezaji ambao kule ndani unahitaji tu muda kidogo.
Ndio.
Kama kina Roshni ile beki full kabisa tumejionea. Na ni usajili wa nani? Haya, kuna huyu Nabi Kamara. Tumeuona jamani mchezo uliocheza.
Ndio.
Angalia Conte.
Ndio.
Sorry, not Conte. Kante.
Kante.
Ameupiga mwingi sana siku ya dabi. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao tunaona kabisa wanahitaji, kuna Maema kama kiungo pale, kuna kina mwalimu pale, unaona kabisa ni sajili mpya, lakini hizi sajili hata bado hazijacheza mechi mbili tatu. Tayari huyu kocha ambao ameleta watu wanataka kufukuzwa. Je, huyu Fazu na Fadu alichokiona kwa wachezaji, huyu ambaye mnataka kumleta tena mwanzo wa msimu, je, ataweza kuwapangilia kama ambavyo ni amefanya usajili kocha mhusika?
Ndio.
Mimi naona tuache mihemko jamani. Simba, mashabiki wa Simba hata uongozi watulie. Hebu tumpe nafasi. At least hata msimu uishi, je, atatufikisha nchi ya ahadi? Mimi naamini kwanza mwaka huu tunachukua nani ubingwa.
Unavyoamini?
Yes, naamini kwa sababu ya wachezaji ambao wamesajiliwa na naamini katika kocha wangu bado hajafeli.
Au kasajiliwa wachezaji?
Hapana, siamini katika hilo. Kitu ambacho Simba na wasifu sana kwenye masuala ya usajili.